Anza oye! Ndugu zangu wanafunzi, nimefurahi kweli kweli. Hata nilipofika hapa nikawa najisikia vizuri, nimepokelewa kweli kweli, na hata ndio maana ukiniangalia kitambi changu kimekaa vizuri kweli kweli. Kwa hiyo kabla sijaendelea, nimkaribishe huyu mbana pua angalau aendelee na maneno mawili, alafu mimi anikaribishe. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la wewe. Bwana muitikie. Na wasalimuni wote kwa jina la wewe. Haya, nawakaribisha kwenye neno la mtumishi. Kwenye neno la nani? Neno wa nani? Na jana si nimewapa maandiko. Wangapi umeandika? Nyosha pua kama umeandika. Aliyeandika anyoshe pua. Haya, niambie maandiko. Nyingine.
Waraka wa Toro, waraka wa wajinga,
Nyingine. Nyingine.
waraka wa wapumbavu.
Hiyo ni Biblia yako. Na rasmi tunaanza show yetu ya Vunja Mbavu. Vunja nini?
Kiuno.
Show.
Eh?
Show show. Kwanza kabisa nimkaribishe mzee wangu wa kanisa Apostle Ntume aje aombe kwa ajili ya neno la mtumishi.
Asante. Wote tufunge masikio pamoja na miguu. Ala tena ga wa'u tawdirahi ma mitagna tawikana ta'ala ba yo ta'ala ba jare dalal ya Amerika kana ya bare wa ta toka kana su bare wale e alo ta sa ya koi kai ina to ka se kana na amukarwa raha wote tufungue sema amen. Karibu.
Amina yuko wapi? Amina yuko wapi? Sasa mzee, umeniletea meza fupi hivi. Utakuwa meza wewe. Tunaanza na maandiko, kitabu cha waraka wa Watoro.
Ole wako ukosee sasa.
Huyu ni mzee wa kanisa, mchungaji mwenyewe.
Samahani, nilikuwa natania tu.
Utakaa kiti cha nyuma.
Haya.
Waraka wa Watoro 7:11 mpaka 12 inasema, heri yule mwanafunzi atorokaye kipindi cha basic kuliko mwalimu wa basic. Maana heri yule mwanafunzi atorokaye kipindi cha basic kuliko mwalimu wa basic, maana ufalme wa ujinga ni wake. Waraka wa chuki. Enyi wanafunzi wa Amnai, chuki hujenga ubinafsi na ubinafsi huleta maendeleo katika sekta ya upendo, upendo mwingi. Hata ukiangalia sekta za serikali haina maendeleo kuliko ya private. Lakini usije ukakonda kisa umechukiwa. Mbona shule inachukiwa na wanafunzi lakini haikondi? Mbona basic inachukiwa na wanafunzi wengi lakini haikondi? Mbona nguruwe anachukiwa na dini nzima lakini hakondi, ndo ananenepa zaidi.
Amen. Hallelujah.
Matendo ya wanafunzi
Ikai chama ya use.
36:1-6.
Miberi kon yani kon.
Lazima mwanafunzi afurahie breki kuliko kipindi cha basic,
Takai baina mada'a ko isha yani obo.
hasa ikifika mada ya mafumbo, logi na aljebra.
Takai hasa ikifika muda
Mafumbo, logi na aljebra.
Takai lolirdo ma'a hu bi'amala.
Mwanafunzi anatamani daftari la basic lipotee kuliko la civics na Kiswahili.
Ikai spika abezi na farana ubawa mwalimu pale.
Hayo ni tabia ya mwanafunzi au matendo.
Ikai gaza utabiri wa hali ya hewa.
Alifuliwi tangia kuanza shule hadi form 4.
Ikai tai ka unsika omerto kai bershular air.
Rasket ikichanika haishonwi, inafanywa kama dasta.
Ikai kudi aftanu.
Shule yenye wanafunzi 500 ukipiga mahesabu sahani ni 22.
Ikai sana ru'am rajratan amara wa gani hakita.
Lakini kametika
Anasema kitu ambaye tabaki iko.
Hosea 7:16 mpaka 17.
Ego to kai ose takai na hudi garba pare mo min amari wa.
Hosea alimtuma mwana wake Josafati shuleni ili kila somo limwamini lisipotee bali.
Rudia. Rudia, rudia. Sana sana.
Hosea alimtuma mwana wake Josafati shuleni ili kila somo limwamini lisipotee bali iwe na maksi nzuri. Naye alikuja shuleni kukomboa vitabu vyote vilivyopotea maktaba na vitu vyake.
Ikai naga taka na goto ma ba jisfat kuna brashula ya awas ma ino talala musum qara ko na mori aku daftare kuna to.
Wakorofi 8:19.
Okay.
Hakuna jambo asiloweza kujua mwalimu isipokuwa hajui kama ufundishaji unakera, hasa basic. Wanasema kwa nini vipindi vya civics ni vichache shuleni?
Anasema rais wa Tanzania ni Mama Samia, lakini sisi tulitarajia kuja naye, lakini kwa kuwa tumeshindwa kumlipa tukasema tukuje wenyewe.
Wajinga 120 mstari wa 6.
Ikae dakana ya.
Tafuteni sana X na Y na vingine vyote Karengi atawafundisha. Wajinga 120 mstari wa 6.
Yeah.
Tafuteni sana X na Y na vingine vyote Karengi atawafundisha.
Ndio, anasema Mwalimu Karenga anafundisha sana habari ya mila. Aha, okay. Anasema grow land. Ongea sasa.
Nitaendelea na maandiko mengine.
Anasema come forward me. Yes, Kiingereza ngasho.
Samueli, kitabu cha Samueli 8 mstari wa 22. Samueli Karengi alikuja shuleni kutafuta kilichopotea ambayo ni X na Y. Nina swali. Hivi bado mnaendeleaga kutafuta X na Y?
Ndio.
Mbona sisi tulipataga, nani kapoteza tena?
Sisi.
Tumepata 2,6. Kuanzia leo X na Y ni 2,6.
Ikai bainu birkondo nge tsaro awon.
Na serikali ya muungano wa wahuni tumebadilisha XY plane isiwe XY plane tena, ni AB plane.
Ikai nadar argulio ka mori hami shute lori adiri corner office mwali.
Asanteni sana kwa maneno ya mtumishi.
Ikai nasela taka aini si shemero ba iya hunge waqat hangte.
Kitayepi udiri udasa.
Anasema nitamkaribisha huyu kipofu mahali hapa ambaye haoni.
Ukimwangalia
Ikai takabura kuku.
amula sahga dotare.
Anasema napendeza kuliko mimi.
Haya, karibu.
Ikai doa.